Ya leo. I'm Kevin Odhiambo. I'm doing my own composition. It's a gospel song. Namtegemea Mungu ni wako humu barani na baharini, yeye wa mbinguni anilinda, Baba wa mbinguni anilinda, namwamini Mungu anitunza milimani au baharini, moyo wangu aulinda.
Yes, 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 yes. You have a yes from me.
Go in peace, you have 10 yeses from me. And you have 2 from Helen.
Mimi ni Salala, niko na mwenzangu hapa hivi ndio tunajaribu kufanya naye kazi sasa ndio tuone kama tutatoka vizuri.
Oya, mimi naitwa Dula au ukipenda Young Dula.
Text yako we mama, oh baby, imenitoa machozi. Text yako we mama, oh baby, imenipasua moyo wangu. Mi text yako we mama, oh baby, imenidondosha chozi. Text yako we mama, oh baby, imenipasua moyo wangu. Mi tulivyoenda na mimi nawe chanda na pete, mimi wako uwe wangu raha tupate.
Hayakuwa maelewano, nilidhani mimi wako, umevuruga malengo, kumbe sikujua undani wako. Teksti imefika ni sawa, ila hujanifanyia sawa.
As for me, Salala, I can try you with another song, but already I think you have a good voice. But Dula, no, I didn't feel you. For me, I will give you Salala a yes, and given an opportunity, I can train you that voice. I can give you another song, maybe another good choice of a song that can at least exercise all your range, can express everything that you have vocally. But for you, I will say no. Let me give this opportunity to Mama. Let me hear her comment about it. But for me, you will get a yes, you will get a no.
Jamani, usionee boy child bwana. You know, there are many women but very few boy child. Kwangu ningesema hizi zilikuwa nyimbo mbili, basi ni nyimbo mbili kabisa tofauti. Hata ni sijui kwa nini mmesimama wote. Kama zingekuwa zinapakana zinasikizana, ndio mngesema ni nyimbo, lakini ziko tofauti kabisa. So sijui ilikuwa ni kuna moja imetoka ni kama Kigiriama hii, kama kumijamija, kama Mgiriama, sijui ni ipi na ni English na si English hapa, lakini na Giriama accent. Hiyo ndio sababu mnahitaji training, kwa sababu watu wengi huwa wanaimba tu.
Excuse me. Ebu
Unanisikia ama hamnisikia?
hawajakusikia, hebu rudia.
Unanisikia? Okay. What I'm trying to tell these guys is those one, this is not supposed to be a collabo because they are completely different. So they sounded like two different songs. Yani ilikuwa ni kama ambaye nyimbo tofauti mbili. Hiyo ya kwanza ambayo ilikuwa imeanza ndo nzuri. Sio nani ameimba ya kwanza? Ni wewe wa nini wa yellow ama aliyeimba ya kwanza ni nani? Oh, basi hiyo sasa, hiyo ndio iko na tune nyingine original kabisa. Hiyo sasa kama Ruben hakuielewa, hiyo tune ni very original, ina sound nyingine ambayo inakaa Kigiriama Giriama hivi, lakini kama ni mimi ningesema ni sauti nzuri tu ndio ufundishwe jinsi ya kudeliver, ila utunzi, kwa utunzi wako basi kuna kitu pale.
Skiza. For God so loved the world that gave us only begotten Son, that whoever believes in him should not perish, but have everlasting life.
He's the king, he's the conqueror out of Babylon. Saliniambia nikiwa na I'll never be alone. Hata KSB na kitu kininyima alone, I'll never be lonely. Jehovah Nissi, the one and only. Salikufa pale msalabani akasema all it's over. Na kupa sifa utumiwe Jehovah. The Prince of Peace, God with us, Emmanuel. Ukimkubali kwa maisha yako nakwambia you've done well. Simi niko na shida mob mpaka nikaanza kufeel unwell. Lakini salikam akanitouch akasema sana usijali, hautaenda hell. Shida zako ni zangu. I'll fight for you like the Donnie Yen. My sister, my brother, kauna Mungu nakwambia una laheri. Imagine angewacha wana Israeli, songekuwa shafika mwisho reli na tungesikia story ya Ezra na Eli. Na kwa believe story uliza Farao, the same alikuwa na Mungu ni John mafala ao, lakini baadaye walipoteza watoto, mimea, wakapata madharau. So for God so loved the world that gave us only begotten Son, that whoever believes in him should not perish, but have everlasting life. The daily book ni Biblia, so mimi nakwambia enda kwake chini, chini magoti kumpigia, machozi umtolee, yani uanze kumlilia, cause baraka za pole pole, so jaribu kuvumilia. For God so loved the world that gave us only begotten Son, that whoever believes in him should not perish, but have everlasting life. I repeat, for God so loved the world that gave us only begotten Son, that whoever believes in him should not perish, but have everlasting life. Shukran.
Okay, James. The fact that you can bring up the rhymes at the end of your spoken words amazed me. Because if you can do a writing that bring up the rhymes at the end of your writing, it's like a poem. You know, with spoken word, we look at the few things like, how do you bring it out? How does it look? Again, we must also see the tonal variation, and I could see that in your presentation. But I lacked this facial expression. When you are telling us this happened and this happened, kindly show us, okay? But generally, I would give you a yes to go and improve on it. So it's a yes from me.
It's a yes for me, James.